Ukajengwa kwenye kanisa la Bwana, hautakuwa na hofu, hautakuwa na mashaka, kwa sababu Yesu alishafanya kazi kwako, kwa sababu Yesu amelijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Tunamjua aliyetuokoa.
Amen. Hallelujah.
Mjua aliyetuokoa, namjua aliyetuokoa.
Yes.
Kwa Yesu wapendwa, miujiza ni jambo la kawaida. Usidanganywe na miujiza.
Oh yes.
Usimfuate Mungu kwa sababu ya miujiza. Maana unaweza ukapata muujiza alafu ukakosa kwenda mbinguni.
Amen.
Sikiliza, Mungu anatumia nyakati ngumu. Mungu pia anatumia nyakati ngumu. Sio kila wakati tu ni furaha, lakini ukiwa na Yesu, hata kama ukapita kwenye huzuni, wewe ni kanisa la Mungu ambaye umejengwa kuwa imara. Yesu alishafanya kazi. Ikiwa Wayahudi wao walihangaika miaka 46 kutafuta ni wapi ambako Yesu atakaa, lakini Sulemani yeye akatambua ya kwamba Mungu mwenyewe kwenye nchi hawezi akakaa, kule mbinguni na mbinguni ufalme wake, utukufu wake hautoshi kwa Mungu. Lakini leo nina habari njema, yaliyokuwa yanasemwa yalikuwa yanakuandaa mtu wa Kenya, yalikuwa yanasemwa, yalikuwa yanaliandaa kanisa ambalo ni wewe ambaye ni nyumba ya Mungu.
Amen. Hallelujah.
Ni wewe ambaye ni nyumba ya Mungu.
Yes.
Yote hayo yalikuwa yanakuandaa wewe.
Amen.
Huo uimara ulikuwa unakuandaa wewe.
Oh yes.
Lazima tujijenge.
Yes.
Maana wapendwa, sikiliza, safari siku zote na mambo mengi.
Yes.
Kwenye safari kuna kufika ukiwa umechoka, kuna kufika, kuna kupata ajali.
Amen. Amen.
Wanafahamu madereva, barabarani kuna mengi. Hauwezi ukajiwekea insurance 100 wa 100%, hauwezi. Maana safarini kuna mambo mengi, safarini kuna mambo mengi, na kuna mambo mengi yameingia.
Amen. Amen.
Lazima sisi tuliookoka, sisi ambao tunalitaja jina la Bwana, lazima tuonyeshe ulimwengu kwamba lipo kanisa la Bwana. Lazima tuonyeshe watu wasiomjua Mungu kwamba lipo kanisa la Bwana. Na mimi nilivyojengwa si kama mizimu inavyojengwa, na mimi nilivyojengwa si kama Sulemani, maana yeye alitafuta mawe, mawe yanayoweza kuharibika, lakini Yesu anasema yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni, yeye ni jiwe kubwa la pembeni. Sikiliza mpendwa, ulipookoka tu umejengwa kwenye jiwe kubwa, tena jiwe kubwa la pembeni.
Amen.
Hilo jiwe halivunjiki, hilo jiwe halivunjiki.
Hallelujah.
Kwenye hii safari tutaangalia, kuna watu walipita kwenye majaribu, lakini Yesu hakumwacha.
Amen.
Kuna watu walipita kwenye magumu, sio wote ambao Mungu aliweza kuokoa, lakini bado walikuwa wanatazama safari ya kwenda mbinguni. Na ndio maana tumshangai Petro kabla ya ufufuo.
Amen.
Baada ya ufufuo alikuwa ni Petro mkubwa. After and before resurrection, the church was changed.
Amen.
Everything was changed. It is because of the work of the cross.
Amen. Hallelujah.
Sikilizeni, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Nakwambia wewe ndiwe Petro, maana hapo juu alikuwa amewauliza, nyie mnaniita mimi ni nani? Unajua kabla ya ufufuo watu hawakujua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi kubwa. Pendwa, haleluya.
Amen.
Anaona leo kuna watu hawajui Yesu ni nani. Unajua anasema Yesu ni nabii. Sikiliza, Yesu haenei hata kwenye kiatu cha nabii. Hauwezi ukamlinganisha Yesu.
Amen.
Alafu Yesu wangu ninayemjua hahitaji visaidizi. Ni Yesu anayejitosheleza. Nikisema jambo kwa jina la Yesu lazima mambo yatokee, maana Yesu wangu kazi aliyoifanya ilikuwa ni kubwa.
Amen.
Alifanya kazi kubwa Yesu.
Yes.
Hauwezi kumlinganisha Yesu na kitu chochote.
Amen.
Lakini lengo ni kuipata nyumba. Nyumba iliyojengwa ni wewe.
Amen.
Waebrania sura ya 3 ile mstari wa 6. Hebu tuone hapo. Ile nyumba aliyojenga Yesu ni wewe mpendwa. Mtu wa Kenya ni wewe. Nyumba iliyojengwa ni wewe.
Amen. Hallelujah.
I will build my church.
Amen.
That is the future.
Future time. Future time.
Amen.
Kuna kitu kilikuwa kinasubiriwa. Ilikuwa ni kazi ya msalaba.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya msalaba.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya msalaba.
Amen.
Nawaambia ilikuwa ni kazi ya msalaba.
Amen.
Nimekuja kuwaonyesha wapendwa, nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu, sisi ambao tumeamua kwenda kwa Bwana kule mbinguni, ikiwa ni safari tu imeanza, tunajua kuna mambo mengi safarini, lakini tunajua utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza.
Amen. Hallelujah.
Ni mkubwa kuliko wa kwanza.
Yeah.
Watu wengi leo hawajui, watu wamefumbwa macho yao, watu hawaelewi chochote, hawaelewi chochote. Ninaomba Mungu atufungue macho, kanisa la Mungu. Ninaomba Mungu atufungue macho. Tukijijua sisi ni wakina nani, tuna ujasiri wa kusimama. Tukijijua sisi ni wakina nani, malango ya kuzimu hayawezi yakaona kitu ndani. Malango ya kuzimu hayawezi, maana tumejengwa. Unajua kujengwa ni kushikamanishwa. Tumejengwa, tumejengwa. Si zoruba, si upepo, hauwezi kukutikisa. Si zoruba, si upepo.
Amen.
Maana Yesu alikuwa na kazi ya kufundisha mpaka imani.
Amen.
Sikiliza, ukilijua neno, miujiza ni jambo la kawaida. Asiwadanganye nabii yoyote. Sikiliza, siri ni kulijua neno.
Amen.
Upako uliachiliwa kwa kila mmoja.
Amen.
Maana Yesu alipokufa, maandiko yananiambia ya kwamba pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo kila mmoja ana upako. Kila mmoja ana upako. Kila mmoja anaweza akatoa pepo. Labda kama hujajua, na this revival ndiko ujue. Ninaamini tu. Mimi nimeleta neno la Mungu, sijaleta miujiza. Ukilijua neno, muujiza unakupata.
Amen.
Maana neno linaleta imani.
Amen.
Imani ni matokeo, ni ushuhuda wa nje wa kile ambacho umekiamini. Maana kazi ya kujenga ilikuwa ni kazi kubwa. Siku tatu walishangaa sana. Huyu jamaa, baba zetu walihangaika miaka 40, yeye anasema atalivunja na kulijenga. Hawakumuelewa Yesu, maana kazi ilikuwa haijafanyika. Lakini kazi ilipofanyika, jamaa walijua.
Amen. Sure.
Wakasema alisema, alisema, wewe ni kazi ya siku tatu.
Amen.
Wewe ni kazi ya siku tatu.
Amen.
Ni kazi ya siku tatu.
Amen.
Umefungua Waebrania. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tunabarikiwa.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa wangu.
Yes.
Sura ya 3 tumesema 6. Waebrania sura ya 3:6. Maandiko anasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja, what you desire. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Letu mpaka mwisho. Anasema nyumba ya Mungu, nyumba yake ni sisi. Sema nyumba yake ni sisi. Kwa hiyo yote ambayo yalikuwepo yanazungumzwa, yanasumbuliwa kwenye Agano la Kale, lengo lilikuwa ni kumpata mtu mmoja aliyeko chini, ili huyo aweze kujengwa kama nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na tuna ujasiri kama tukishikamana, tuna ujasiri.
Oh yes. Amen. Sure.
Yote aliyofanya Yesu ameshatupa sisi, wala kuna kitu ambacho ni kigeni mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wala kuna kitu ambacho ni kigeni mbele za Mungu wetu.
Amen.
Yote aliyoyafanya Yesu ametupa na sisi tunayafanya.
Amen.
Na ndio maana akasema kwa kuwa nitalijenga kanisa langu. Sikiliza, akasema nimewapa na ufunguo, nimewapa na ufunguo, kwamba yoyote
Amen. Amen.
Yetu ametupa funguo, ametupa mamlaka kwa chochote tutakachokifanya kitafanyika.
Amen. Amen. Amen.
Ametupa funguo.
Sure.
Asio kama una funguo. Na funguo ni neno tu. Neno linafungua kila password.
Sure.
Unaelewa? Kila password neno linafungua.
Amen.
Na ndio maana tuna kazi ya kujijenga kwenye neno ili tuwe na password za kufungua. Hata tunapoomba tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana Yohana anasema tukijua anatusikia tunapoomba sawasawa na mapenzi yake. Sasa mapenzi ya Mungu yamefichwa kwenye neno.
Amen.
Mkristo aliye salama ni Mkristo aliyejengwa kwenye neno.
Amen.
Mkristo ambaye anajua kufungua na kufunga chochote duniani ni Mkristo ambaye ana ufunguo. Ufunguo ni neno.
Amen.
Neno lina kazi kubwa kwenye maisha yetu. Neno ni kila kitu kwenye maisha yetu.
Amen.
Sikiliza mpendwa, nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Sikiliza mpendwa, nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho.
Amen.
Unyakuo upo karibu wakati wowote.
Amen.
Yesu anataka alikute kanisa lilojiandaa.
Amen.
Umejiandaa kwa kiasi gani?
Amen.
Maana katikati ya safari hii tuna tukio la unyakuo ambalo lenyewe halipigi kelele, litawakuta Wakristo waliojiandaa.
Amen.
Sasa je, umejiandaa kweli? Maana kituo cha mwisho ni kwenda mbinguni, lakini hapa katikati kabla hujafika mbinguni kuna tukio la unyakuo.
Amen. Sure.
Kuna tukio la unyakuo. Hauwezi ukajiandaa kwa miujiza, hauwezi ukajiandaa kwa vile wameweza kusaidia kwa kujenga nyumba nzuri duniani.
Oh yes.
Hauwezi ukajiandaa hivyo. Tunajiandaa kwa neno, maana penye Roho wa Mungu pana neno la Mungu, penye neno la Mungu pana taa ya Mungu.
Amen. Amen.
Lazima tu nuru itamulika, na hiyo nuru kumulika kwake lazima tujengwe.
Amen.
Ilikuwa ni kazi kubwa ya Yesu alikuwa anaifanya alipoandaa kina Petro, alikuwa anawaandaa kwenye neno. Alipokuwa anawaandaa, ndio maana mitume walifanya kazi kubwa, wapendwa walifanya kazi kubwa mitume. Hii kazi inahitaji watu waliokuwa tayari.
Amen.
Inahitaji watu waliokuwa tayari.
Amen.
Huwezi ukawa tayari tu kwa mambo haya yanayoonekana.
Yes.
Neno linabadilisha, neno linafanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Safari ya kanisa la kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhehebu ni mengi, lakini kanisa la Yesu ni moja.
Amen.
Na kuwa na madhehebu mengi sio tatizo. Tatizo ni kwamba madhehebu kushindwa kumfunua Yesu.
Amen. Sure.
Maana madhehebu hayo tumepewa uhuru wa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mimi leo Mtanzania niko Kenya na hubiri injili ya Bwana. Maana kuwa Mtanzania sio tiketi kwamba nisiingie Kenya na kusema neno la Mungu. Au kuwa Mkenya imaanishi wewe haupaswi kwenda Uganda, haupaswi kwenda Marekani na kulisema neno la Mungu.
Oh yes.
Hao ni wanadamu.
Amen.
Hiyo ni mipaka. Ila sisi ni wale wale ambao kwa siku tatu kuna kazi ilifanyika.
Oh yes.
Kwa hiyo madhehebu hilo sio tatizo. Kazi kubwa tulionayo kwenye madhehebu ni kumfunua Yesu.
Amen.
Ni kumfunua Yesu.
Yes.
Maana tulishapewa nafasi twende tukahubiri injili, tukafungue na makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alichokianzisha Yesu ni hichi. Basi. Yeye ni yule yule mwanzilishi wa kazi ya msalaba. Ni yule yule mwanzilishi wa kazi ya msalaba. Ni yule yule anayefanya kazi leo.
Amen.
Ile mamlaka ya msalaba ipo kwako. Bwana Paulo amefungwa gerezani, anasema nafurahia.
Amen.
Hey, Paulo amefungwa gerezani, lakini anasema nafurahia. I rejoice in Jesus Christ.
Amen.
Amefungwa lakini anafurahia. Ukijijengwa hakuna upepo, hakuna mafuriko, there is no flood. Hakuna kitu ambacho kitakutoa. Ndio maana Paulo anasema kwenye Warumi kwamba ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu?
Hakuna.
Hey, ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu?
Hakuna.
Hakuna malaika.
Utakaonitenga na upendo wa Mungu, kwa sababu Paulo anajua amejengwa kwenye msingi, amejengwa yeye ni kanisa la Bwana, wala milango ya kuzimu haitaishinda.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tukashinda sina wachawi na wapepo, yaani hakuna kinachotushinda kanisa la Bwana. Tunaweza tukapita mahali pasipopitika na tukawa salama, tukapita mahali pasipopitika panakoogopeka tukawa salama.
Amen. Sure.
Talijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Amen.
Hawakumuelewa Yesu, hawakumuelewa Yesu.
Amen.
Wayahudi Yesu amezaliwa kwao, lakini wao hawakumuelewa. Ni Wayahudi wachache ambao wanamuona Yesu kama mwokozi wa maisha yao, lakini wengi walishamkataa Yesu, wakamsulubisha Yesu kwa sababu hawakujua.
Oh yes.
Sikiliza, walikuwa wamefichwa macho yao.
Amen.
Sehemu Yesu anauona Yerusalemu anaulilia sana, sema laiti ungalijua ya kupasayo kutenda, ungalifungua macho yako ungalijua. Lakini wao hawakujua. Wako na Yesu amezaliwa kwao, lakini wao hawakujua. Wanaishi na Yesu, wao hawakujua. Wapendwa, haleluya!
Amen.
Wapendwa, haleluya!
Amen.
Wewe ni nyumba ya Mungu iliyojengwa kwa siku tatu. Wewe ni nyumba ya Mungu ambayo Sulemani alitafuta kwa muda mrefu.
Amen.
Wewe ni nyumba ya Mungu ambaye Daudi alikusanya pesa na vitu vya thamani, lakini Sulemani akasema hapana, huyu Mungu huyu hawezi akakaa kwenye nchi, hawezi, hawezi.
Amen.
Lakini Yesu yeye alitimiza sawa na mapenzi yake.
Amen.
Na huu ni ujasiri tulio nao. Huu ndio ujasiri tulio nao. Huu ndio ujasiri tulio nao.
Amen.
Mamlaka tulio nayo wapendwa ni kubwa. Tuna uwezo wa kufanya chochote. Hii ni safari wapendwa. Wokovu ni safari. Ni safari.
Amen.
Safarini kuna mengi.
Oh yes.
Ili uwe salama safari lazima ujipange.
Amen.
Lazima ujipange.
Amen.
Usipojipanga safarini unaweza ukafia njiani.
Yes.
Unaweza ukafia njiani. Ndio maana mwanadamu wa kwanza alishindwa. Adamu alishindwa. Safari ilikatishwa, lakini bado Mungu akawa na mpango.
Amen.
Lakini bado Mungu akawa anawaza kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Maana safari ilikatishwa. Ngoja angalie. Kipata ajali unaweza ukapona ukafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pata ajali unaweza ukawa salama na usiumie hata sehemu yoyote.
Amen.
Maana hii ni safari.
Amen.
Na hii safari kuna mambo lazima tujiandae nayo.
Amen.
Ana maana nimekuja ili kuweza kufunua siri ya Bwana. Ana maana nimekuja nimeuleta ujumbe wa Mungu ili watu tulioko Chaka tuweze kuelewa yale ambayo ameyasema Bwana kwa habari ya maisha yetu ni yapi?
Amen. Amen.
Ni yapi? Unajua usipojitambua huwezi ukajua wewe ni nani. Ila ukijijua wewe ni nani unaweza kujitambua. Kuna mambo utakuwa uyafanye ukijitambua. Unaelewa? Mtu ambaye hajitambui maana yake hana ufahamu. Hajui, yani hafahamu, anaendaenda. Lakini mtu ambaye anajitambua, yeye bwana anafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi na anajua kwa nini yuko hapa. Ndio maana wewe unajua kwa nini upo hapa, kwa sababu unamjua aliyekuokoa. Unajua kilichofanyika kwako, nini matamanio yako makubwa.
Amen. Oh yes.
Sikiliza, watu wengi wanapenda magari, penda nyumba nzuri, ni kweli hivyo jamani, tunavipenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vinapatikana kwa kufanya kazi kwa mikono.
Sure.
Sema nitazibariki kazi za mikono yenu.
Amen.
Alafu ndio maana wakati mwingine tunavipata, wakati mwingine vinakosekana. Unaweza ukapata gari zuri leo, kesho likapata ajali. Yaani vitu, namaanisha kwamba vitu vya duniani haviwezi kuutosheleza moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjaona watu wana maeneo makubwa lakini wanadhulumiwa, mambo yanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujenga ghorofa kubwa, ikaja squeak ikadondoka. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiutosheleza moyo, una ujasiri katika kila jambo.
Amen.
Hata kama Mungu atabariki kazi za mikono yako, lakini hazitakutoa kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo baraka. Kuna baraka ambazo lazima ufanye kazi ndio ubarikiwe.
Amen.
Wala na sio kama Mungu hawezi kubariki na pasipo. Mungu anaweza yote. Lakini sitaki utazame sana hapo, utapotea. Utapotea mpendwa. Nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na Waebrania anatuambia nyumba ambayo Mungu anaizungumzia ni wewe na mimi. Paulo anasema hiyo nyumba ni sisi. Sisi jamani ni nyumba ambayo ilikuwa ni kivuli cha muda mrefu.
Amen.
Wewe ni nyumba ambayo Yesu alifanya kazi kubwa kwenye msalaba. Maanake pasipo msalaba hakuna kanisa.
Amen.
Kanisa limejengwa kwenye msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangu umeenda, naomba tusimame. Tutakutana jioni vizuri. Nilikuwa naweka msingi tu. Naomba tumwambie hata jirani yako asikose. Ni wiki ya neema. Ni wiki ya neema. Na Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni wiki ya neema. Mwambie jirani yako asikose. Mwambie jirani yako usikose. Kamlete na yule na yule. Na yule na yule mpigie hata simu. Naomba please tu abudu kidogo alafu tuombe kidogo. Kuna mambo mazuri ambayo tutaenda kujifunza. Njoo na notebook yako. Njoo na biki yako. Andika tu. Utakachoandika kitakusaidia maishani mwako yote. Bwana asifiwe. Jioni njoo na notebook. Njoo na kalamu. Uone na note. Vitu vya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitakusaidia sana. Tunaenda kumwambia Mungu, naomba unisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, nimetambua, nimejengwa. Nimejengwa wala malango ya kuzimu hayawezi kunishinda. Kwa kuwa nimetambua mamlaka hiyo, anza kumuomba Mungu. Praise, tutaweza kupata one worship song. Alafu baada ya hapo tutaingia kuomba. Mwambie Mungu nisaidie, maana nimetafutwa kwa thamani. Kuna watu walitumika miaka 46 lakini wakasema oh, Mungu hawezi akakaa. Lakini siku tatu zilibeba hatima ya maisha yao.
Amen.
Siku tatu ziliondoa magonjwa kwenye maisha yao.
Amen.
Yaani siku tatu zinakufanya uone uzima wa milele.
Amen.
One worship song, then we're going to pray before God. Oh, hallelujah. Rikote karabosika.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Ribosanda rabosika. Oh, hallelujah.
Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
Siku tatu ikapatikana nyumba ya milele ambayo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Tulipojengwa sisi ni katika nyumba ya Bwana. Msingi mkubwa wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Msingi mkubwa wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Mwombe Mungu mpendwa, mwombe Bwana mpendwa, wewe sema tu kwa Bwana, wewe sema tu kwa Bwana. Kuomba kwa Bwana ni bora, kuomba kwa Bwana ni kupokea uzima, kuomba kwa Bwana ni kuinuliwa maisha ya kiroho, kuomba kwa Bwana, kuomba kwa Bwana ni kuwekwa huru, kuomba kwa Bwana ni kuua mambo katika ulimwengu wa roho, mambo yanakatika unapomwomba Bwana, unapomwomba Bwana unajengwa kwenye uimara, unapomwomba Bwana, unapomwomba Bwana unajengwa kwenye uimara. Anza kusema kwa Bwana, anza kusema kwa Bwana, anza kusema kwa Bwana. Yeye Bwana yupo, yupo kwa ajili yako. Yeye Bwana yupo, yupo kwa ajili yako. Ninakuomba.